Kwa mara ya kwanza ikajengwa madhabahu, akamtolea Mungu sadaka, na Mungu ilimpendeza sadaka ya Nuhu, na hivyo ikawa ni mwanzo wa Mungu kuabudiwa kupitia ibada rasmi. Kuna mtu ataniambia, mbona Kaini na Lutu walimtolea Mungu vilivyonona? Haikuwa katika mfumo wa kuteketeza, ilikuwa katika mfumo tu wa kuvipeleka, kwa sababu wao walikuwa wanaonana na Mungu, wanampa hivi kwa mkono. Lakini Nuhu yeye hakuonana na Mungu uso kwa uso. Alichofanya, alimjengea madhabahu akavitoa mahali hapo, na baada ya kuvitoa Mungu vikampendeza. Tena alitoa wanyama akawateketeza, ile harufu ikamfurahisha Mungu, akatamka baraka, na kwa sababu hiyo akaahirisha tena kuiharibu dunia, kwa sababu mwanadamu alimgundua kwamba si mkamilifu milele. Kwa hiyo mtu mmoja ambaye ni Nuhu alifanya tusiangamie mpaka hivi leo tena duniani, isipokuwa mtu ataangamia mwisho wa safari yake. Kwa hiyo tukapewa fursa na Mungu ya kwamba basi mtu sitamhukumu kwa makosa ya papo kwa papo, ila nitamhukumu kadri nitakavyoona anavuka mipaka. Lakini sitafanya hivyo kwa dunia nzima, nitafanya kwa vipande kwa vipande, au mtu kwa mtu. Nikisema vipande kwa vipande, aidha ni kwa eneo fulani kulingana na historia ya eneo hilo, ama kulingana na tabia ya hali hiyo au hali ya eneo hilo. Kwa maana hiyo ikaendelea katika kipindi hicho cha nne ambacho tunakisema ni Mungu sasa anaanza kuabudiwa rasmi katika mfumo wa ibada kupitia madhabahu. Na ukikiunganisha na nyakati ya tatu kuelekea nyakati ya tatu kwenda ya nne na ya nne kwenda ya tano, ndicho nyakati ambayo vizazi na vizazi vikaendelea. Haleluya sana. Hii nyakati ya nne na ya tatu zikaendelea kwa muda mrefu sana, wakazaliwa vizazi na vizazi. Wakati huo tayari tena bado vizazi vyenye laana vikaendelea tena, kama ulimwengu wa zamani ulioharibiwa ambao ulikuwa na vizazi vya laana kutoka kwa Kaini, na hivi tena katika nyakati dunia mpya tena ya pili, na yenyewe ikawa tena ina uzao wenye laana tena kupitia Kanaani, na uzao ule ukaongezeka na kuongezeka maradufu na maradufu. Katika uzao kadri ulivyoendelea, na roho za uovu, roho ovu, kwa maana roho za giza, ambayo roho ya kiongozi wao mkuu ambaye ni Shetani, pamoja na zile roho zingine zote zilizokuwa na ushirika naye, zilizo serusi ya roho za malaika kutoka mbinguni na baadhi ya roho za watu waliovikwa mwili hapa duniani, waliofanya uovu, wakishikamana, wakifanya kazi chini ya Shetani, aidha kwa kujua au kwa kutokujua, wakitenda yaliyo kinyume na kusudi ya Mungu, limekuwa ni jeshi sasa. Ndio maana kuna jeshi la mapepo wabaya, kuna falme, kuna mamlaka. Ukisoma Efeso sura ya 6 utakuanzia mstari wa 10 mpaka 15, yako hayo mambo yanaelezwa waziwazi. Sasa mtu ulikuwa unajua hivi yalitoka wapi? Inatokana na hiyo hali. Kila roho zinazoacha kweli yake iliyoitiwa na kufuata jinsi ya dunia hii bila kujua kipi ni kipi. Na ndio maana nilitamani tujifunze kipindi hiki ili uzitofautishe nyakati, utofautishe nyakati, uyatofautishe mambo, usiwe unayaangalia mambo kwa mtazamo mmoja, hayafanani. Si kila kitu ni sawa, si kile unachokiona ndivyo vilivyo. Vingine vimeweka kimtego, ni siri imejificha ndani ya vitu. Kwa hiyo ninachokutahadharisha, jifunze kuyatazama mambo kwa jinsi ya ulimwengu wa roho. Chochote huwa ninasema kwa wanao na wanaopataka bahati kusikiliza mafundisho yangu, huwa nasema kwamba chochote unachokiona duniani ni matokeo tu, mchakato wake hufanyika katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo, kwa kurudi kwenye somo letu ni kwamba nyakati hizi zikaendelea zikaendelea, tunaona mpaka ikafikia uzao wa Nuhu, ukaja akazaa bwana mmoja. Ukifuatilia uzao wake ni mrefu, akaja akazaliwa bwana mmoja anaitwa Ibrahim, na huyu Ibrahim naye akaja akazaa Isaka, akamzaa akazaa pia na uzao wa nje ya ndoa, uzao ule ule usiobarikiwa kwa maana ya Ismaili, ikaanzisha taifa jingine, taifa ambalo halina baraka za Mungu.
Unaweza ukasema unajaribu kusema nini? Soma Biblia, sio mimi. Ndivyo Mungu alivyosema kupitia Biblia. Uzao wa Ishmaeli ukaongezeka kwa jinsi yake, na vile vile akaja wakazaa uzao mteule wa wana wa Mungu kama ilivyokuwa kwa Seti kupitia Isaka, na Isaka akaja akamzaa Yakobo ambao ndio Israeli sasa na ndiyo taifa ya Wayahudi. Sasa hiyo nakupa tu chimbuko la hiyo, lakini kulikuwa na mataifa na uzao mwingi mpaka kufikia hapo, nchi ilikuwa imejaa. Na kutegemeana na kwamba duniani tayari tangu mwanzo, unapoanza tu mwanzo wa misingi mipya ya dunia ya pili mara baada ya gharika, kukawa na kizazi tena chenye laana ambacho ni zao asi. Kwa hiyo kiliendelea kukagawanyika. Ule kumbuka ule uzao mpaka kukachanganyikana mambo mengi tena dunia ya pili. Mungu akasema kwa kweli mwanadamu hawezi kuwa mnyofu mkamilifu. Sasa kukatokea pia mataifa mawili ambayo yakawa ni kitovu. Shetani na jeshi lake wakatengeneza makao yake huko kwenye mji mmoja ulikuwa unaitwa Sodoma na Gomora, ambao uovu wake unatajwa ulikuwa wa kupindukia sana kwa kuisoma Biblia. Ukiisoma Biblia vizuri inaeleza mambo hayo. Nafikiri ni Mwanzo 17. Mwanzo 17 mpaka 19 kuna habari hizo zinaelezwa. Haleluya sana. Kwa hiyo mambo hayo yakaendelea sana katika uovu ule, na Mungu ilibidi aiangamize ile miji kwa sababu ilizidi uovu kupita kiasi. Kama nilivyokuambia, Mungu aliapa kuangamiza mahali na mahali au mtu kwa mtu au kikundi kwa kikundi. Sasa kule kulikuwa na ndugu yake Ibrahimu ambaye ni Lutu, alikuwa anaishi kule. Mungu akaongea, Ibrahimu akaongea na Mungu akamuomba akitetea ndugu yake asiangamizwe aishie kule, kwa maana alikuwa ni mtenda haki. Na ni kweli alikuwa ni mnyofu wa moyo, kwa maana utamuona Lutu hata alipotuma wale malaika kwenda kumtoa kule, aliwakarimu, aliwapokea vizuri, kana kwamba anawafahamu, ingawa alikuwa hawafahamu. Tunafahamu wasoma historia, wanaosoma Biblia, habari zake zinaelezwa vizuri katika kitabu cha Mwanzo, sura za awali, za katikati hapo au za awali. Sasa kwa bahati mbaya, huyu bwana Lutu alipotolewa kule, aliwaomba wale malaika aingie kwenye mji cha kilima kiliko kinaitwa Soari. Alipoenda katika ule mji wa Soari, hakujisikia amani kuishi pale kwenye mji wa Soari, akahamia mlimani, akawa anaishi pangoni akiwa na mabinti zake wawili, mkubwa na mdogo. Roho ya uharibifu ikazidi tena kutenda kazi dhidi ya huyu ndugu. Kwanza ile roho ya uasi ilianza kumkamata mkewe Lutu. Walipoambiwa waondoke katika mji Sodoma na Gomora, wasigeuke wala wasisimame, mke wake Lutu akageuka kuangalia, kushuhudia ule mji unapoteketea, moto unaposhuka mbinguni na kuteketeza pale. Kakuwa Mungu alisema msigeuke wala kusimama. Alichofanya kitendo kile, mke wake Lutu aligeuka kuwa nguzo ya chumvi hata hivi leo. Mabinti zake naye alipohamia pangoni, wakaingiwa na roho ya uasi tena, wakasema mahali hapa hakuna watu na baba yetu anazeeka na hana uzao, basi tumnyweshe mvinyo ili tulale naye tujipatie uzao. Binti yake wa kwanza akafanya hivyo, akalala naye, wakamnywesha mvinyo, akasinzia, akaenda akalala naye na wala asifahamu chochote. Siku ya pili alipoamka, binti mkubwa wa Lutu akamwambia mdogo wake, "Bwana, mimi jana nililala na baba yangu, na leo tena tumnyweshe baba pombe au mvinyo alewe, ili ulale naye tena na wewe ujipatie uzao." Wakafanya hivyo. Walipofanya hivyo, wala mzee hakufahamu, lakini Biblia inasema vitendo vile walivyovifanya viliwapa matokeo. Wote walipata mimba kwa kulala na baba yao. Sijui unanielewa? Sasa hii ilifaa kule ya Hamu. Rudi kule kwa Hamu juu ya Kaini. Mabinti hawa walipolala na baba wao na kuzaa, yule mkubwa alizaa mtoto anaitwa Amon, na ndiye baba wa Amon, wa Waamori I mean anaitwa Moabu, na ndiyo baba wa Moabu mpaka hivi leo.
Na mdogo akazaa mtoto anaitwa Benani ambaye ndiyo baba wa Waamoni mpaka hivi leo, ambao mji huo kwa sasa unaitwa Jordan. Asili yake wa ule mji ulikuwa zamani za kale, ulikuwa ni kama miji miwili, ilikuwa wa Moabu na Waamoni ambao ni mtu na dada yake walilala na baba yao, ndio vizazi na vizazi vikaongezeka. Sasa utaiona dunia inavyoendelea na mambo mengi. Mambo yakaendelea, uasi ukaendelea, uasi ukaendelea, uasi ukaendelea, uasi ukaendelea sana. Hata mara baada ya kuangamizwa kwa Sodoma na Gomora, mambo yanaendelea tu. Sijui unanipata mtu wa Mungu. Kwa sababu gani? Kuna uzao nilikwambia wa laana tena umeanzishwa wa Kaini, I mean wa nani? Wa Kanani na wengine wengine, ukisoma wale wajukuu. Nyakati zikaenda sana, uovu umeendelea. Inasemekana kwamba uzao wa tatu wa Ham, uzao wa tatu wa Ham ambao unatajwa na hivyo kihistoria, ukaja ukawa na jamaa mmoja alikuwa maarufu anaitwa Nimrod. Huyu Nimrod alikuwa jamaa maarufu sana kama mwindaji mkuu mashuhuri, ndio dunia inamtaja mtu kama mtu wa kwanza kuanza kujenga miji mikubwa. Ndio alijenga mji wa Sodoma na Gomora. Akajenga mji wa Babeli ambayo leo ni Mesopotamia, leo ni Iraq. Ule mji umebadilika majina kama mara tatu. Ulikuwa Babeli, ukaja ukawa Mesopotamia na leo ni Iraq. Ilikuwaje? Ni historia ndefu, lakini sio somo letu hilo. Somo letu na kuonyesha nyakati hizi na zina maana gani na kwa nini zilikuwa zinatokea nyakati nyakati. Kila nyakati ina matukio yake. Sasa nyakati hii ya nne ikaenda kugoti na kuanza nyakati ya tano. Nyakati ya tano sasa inakuwa ni nyakati ya kuanza tawala za kifalme chini ya uso wa dunia hii. Falme kuu, falme kubwa. Na inatafsiriwa kwamba kihistoria mfalme wa kwanza duniani na mwanzilishi wa miji mikubwa ni Bwana Nimrodi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 10 utaona hapo mstari wa 11 na kuendelea. Alijenga miji mingi tu, alijenga mji wa Babeli, akajenga mji wa Eluka, akajenga mji wa Seruka, alijenga pia mji wa Kadi, akajenga na mji wa Kalni. Alijenga mji mingi na ndiye aliye mwanzilishi wa ujenzi wa mnara wa Babeli. Sasa nilikwambia nyakati hii ya tano ilikuwa ni nyakati ya tawala za kifalme chini ya asili kubwa juu ya malaika aliyeasi ambaye ni Shetani. Akapandikiza roho yake ndani ya huyu bwana Nimrodi, ndiye akawa na uzao na taifa lililokuwa na mpango wa kujenga mnara wa Babeli. Lengo lao kwa wanahistoria wanafahamu, mnara wa Babeli haukuwa mzuri. Lengo ilikuwa ni kuenda mpaka wamfikie Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ni uasi pia. Tunafahamu Mungu alipotenda jambo akaharibu ile mpango yao ya hiyo kujenga huo mnara. Siri sasa ambayo nataka nikupe, uasi ule wa kujenga mnara wa Babeli uliendelea hata hivi leo. Ulienda tawala kwa tawala, falme kwa falme, vizazi kwa vizazi, ila kwa sasa umefichwa kwenye teknolojia, kwenye maendeleo mapya. Kadri tunavyoendelea utaelewa tu, tuna masomo mengi mazuri ya kujifunza kwa habari ya mambo yasiyo bayana, yasiyo wazi, mambo yaliyojificha au siri ya ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hiyo ndio nyakati ya tano. Kwa hiyo kukawa na tawala mbalimbali za kifalme, falme moja kutawala falme zingine. Nataka niweke kilia, mtu mwingine ataniambia, sasa Joseph umesema Tawala inaanza kwa Nimrod. Wakati kule tumeona umetuambia kulikuwa na nchi mbalimbali, kuna Sodoma, sijui kuna Gomora, kuna nini na miji ilikuwepo. Nimesema Nimrod ndio bwana wa kwanza kujenga miji ya kisasa na kujenga magorofa pamoja, ikiwepo na kujenga hizo piramidi. Haleluya. Na baada yake na huyu ni kitukuu cha Hamu, cha Lutu, I mean, ni kitukuu cha Nuhu, ambaye huyu bwana Nimrod alikuwa ni mjukuu wa Hamu. Ni vizazi hivyo vya kale, na vikaendelea vizazi na vingine na vingine. Huyu Nimrod badala yake akaja akatawala falme na falme wengine na wengine. Sasa falme moja inaanza kutawala juu ya falme nyingine nyingi, yaani ni kuwa superpower wa nchi zingine. Kama leo nchi moja ina nguvu juu ya nchi nyingi, inatawala dunia au inatawala nchi nyingi. Ndivyo ilivyokuwa, na hicho ndicho kilikuwa kipindi cha nyakati ya tano ya mpito wa dunia, falme moja kuanza kutawala juu ya falme nyingine, mfalme wa nchi moja kuanza kuitawala juu ya nchi nyingine, ama ni kama kuitawala dunia. Kwa nini litokee hivi? Nimekwambia ni chini ya asili ya yule mwovu. Nilikwambia katika nyakati ya pili, shetani alitafuta namna ya kutawala duniani, na nilikwambia ili atende kazi anatumia mwili. Alianza kutumia mwili wa nyoka, na baada ya hapo akafaulu kumwingia mtu na akaanza kutumia mwili wa mtu na viumbe vingine. Roho huweza kuingia kwenye mwili wowote. Inaingiagaje? Hiyo ni siri pana. Wewe kama una changamoto na hilo, unaweza ukanitafuta. Kuna njia nyingi za kunipata. Unaweza kunipata kwenye namba nitakayoitoa baadaye, ama kwenye comment pale kwenye YouTube channel account yetu, au kwenye Facebook na TikTok, huaga nasambaza huko pia masomo yetu. Na kwa hivyo roho ile ikaanza kutenda kazi ndani ya wafalme. Sasa ilitafuta, ilimtengeneza bwana mmoja Nimrod kuwa maarufu na mtu mwenye uwezo mkubwa, ikaanza kufanya kazi tangu hapo. Wafalme wa nyakati mbalimbali zilizopita wakawa wanatawala chini ya huyu bwana, akiwezeshwa nao, akiwezeshwa na huyo jamaa ambaye ni shetani. Huwezi kujua vizuri, na ndio maana watawala wengi wengi, na hata wewe unayenisikiliza na kunitazama, watawala wengi ni waovu, ni washirikina, wanaenda sana kwa waganga, wanatambika kuliko kawaida, hawamwamini Mungu, hawamtegemei Mungu. Kama wako ni wachache, lakini watawala walio wengi mambo yao ni ya gizani. Wachache sana ndio wanatawala kwa kumtegemea Mungu, lakini walio wengi hata tawala zake, mamlaka zao wanazipata huko, wanaenda kwa waganga, wanaenda kwa wataalamu kupita kiasi. Wewe unayenisikiliza, hata kama unajifanya unapiga moyo kuwa mgumu, ndiyo ilivyo. Mimi nakwambia, nafahamu, najua ninachokwambia, mimi ninafahamu. Naweza kusema kwani Joseph vipi? Ah, nakujaribu kuelekeza uelewe. Yapo mambo ambayo kama nilivyokuambia, ukiyatazama hivi unaweza ukafikiri ndivyo yalivyo, lakini hayako hivyo. Ndio maana nakwambia ufahamu ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nyakati hiyo ya tano ikapita hivyo, falme moja kutawala juu ya falme zingine. Lengo ni nini? Ni shetani anatafuta kuutawala dunia yote sasa, wana wa Mungu na uzao uliolaaniwa ambao ni uasi. Kumbuka yeye ni mtawala dunia. Ataitawalaje? Anatumia, anatengeneza himaya, anatengeneza mamlaka kubwa duniani, inatawala maeneo yote ili aendelee kueneza malengo na mipango yake kwa siri ambayo mtu wa kawaida hawezi kujua. Na hicho ndicho kipindi chetu cha tatu, cha nne na cha tano kama nilivyoelezea kwa kila kimoja. Kipindi cha sita ilikuwa ni nyakati ya mpito wa dunia ya sita ilikuwa sasa ni mwendelezo wa falme kutawala juu ya falme nyingine. Kumbuka wafalme wote walio wengi walikuwa chini ya mamlaka ya shetani kwa asili usiyoijua, roho ya shetani huwaingia. Na kama nilivyokuambia, mpango wa Nimrodi na watu wake wa kujenga piramidi zile umeendelezwa, umebebwa tawala na tawala, nyakati kwa nyakati. Haleluya sana. Sasa nikupe siri kidogo hii, maana hii kipengele cha wakati wa sita Ndicho ambacho ni tawala kadhaa za dunia. Ilipotoka tawala ya Nimrodi ya kutawala juu ya maeneo mapana, falme juu ya falme, alikuja bwana mtawala wa pili ambaye alitawala dunia kwa mapana zaidi ya Nimrodi. Alikuwa anaitwa Alulimini. I mean, alikuwa anaitwa Alulini. Arumini. Arumini ndiyo mtawala wa pili kwa mapana zaidi ya Nimrodi. Na baada yake kwa historia ya kidunia, tawala nyingine iliyokuja ikainuka kubwa, na huyu Aliluni wote walitawala hiyo Babeli. Na Babeli nimekuambia ilianzishwa Nimrod. Baada yake kuna bwana mmoja anaitwa Arulini, na yeye aliendeleza hizo tawala. Na baada ya huyo bwana akaja bwana mmoja, tawala kubwa hiyo ya Babeli. Babeli ndio ikawa ni kama makao makuu ya mamlaka zote duniani, ndiye anayetawala. Akaja akatawala bwana mmoja alikuwa anaitwa maarufu Nebukadneza. Kumbuka Babeli kwa asili yake kama nilivyokuambia, ndio ilikuwa mji unaotawala maeneo yote ya dunia kwa nyakati zake. Na mara baada ya Babeli ilikuja kuanguka Babeli, ikazaliwa tawala mbili ambazo zilikuwa Umedi na Uajemi, zikaendelezwa na mtoto wake mwana wa Nebukadneza ambaye alikuwa anaitwa, jina lake linakaribiana na Nebukadneza, akatawala mwana wake. Na utawala wa Umedi na Uajemi ukaja ukaanguka. Ulivyoanguka ukazaliwa utawala, kwa maana superpower wa dunia, akaja akazaliwa utawala wa Kigiriki. Ulikuwa unaendeshwa na bwana mmoja anaitwa Alexander Mkuu, maarufu kwa Alexander the Great. Haleluya sana. Alexander the Great, Alexander Mkuu. Na utawala ule pia ukaanguka, ukaja ukatawala utawala huo ni utawala wa tatu wa kuitawala dunia, na utawala wa nne ukaja ukaitawala dunia, utawala wa Warumi ya kale ya kipagani. Tawala hili ilienda kwa muda mrefu, ikaja ikaanguka. Ilivyoanguka ikaja ikainuka tena, hapakuwa na tawala nyingine ya dunia. Ilivyoanguka kukawa kama kila taifa linajitawala, kila nchi inajitawala, kila ufalme unajitawala. Ulipoanguka ufalme ule na kubaki kila falme inajitawala, ukaja ukainuka tena ule utawala wa Rumi. Na ulipoinuka ukaja ukainuka baadaye ukaja kwa jinsi ya dini. Huo utawala wa Rumi kwa jinsi ya dini unatawala dunia mpaka hivi sasa, kwa asili usiyoijua wewe. Mbele ya masomo tunapoendelea nitakueleza haya mambo na utaelewa. Kwa hiyo hizo ndizo tawala mbalimbali zilizopita kwa namna yake na kwa nyakati zake, na ndizo nyakati sita zilivyokuwa. Kwa kifupi ni kwamba nyakati ya sita ya mpito wa dunia ilikuwa na mambo mawili: tawala za kifalme juu ya nchi zingine, kwa maana ni kama utawala mkuu duniani. Na ilikuwa nyakati hizo sasa zilikuwa ni tawala za kifalme, falme moja kutawala dunia yote, lakini pia ilikuwa ni nyakati za unabii. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatumia manabii nyakati hizo kuwaelekeza wafalme na kuwarudisha kwenye njia, na wakati mwingine Mungu kujitwalia utukufu na kuonyesha kwamba huyo shetani ambaye anafanya kazi kwa siri ndani ya wafalme na falme zao si yeye mwenye mamlaka, bali Mungu bado ni superpower. Ingawa huyo shetani amepora tu mamlaka ya mtu, lakini hajapora mamlaka ya duniani na mamlaka ya Mungu. Mungu ndiye anayeamua. Kwa hiyo haijalishi, kwa sababu haijalishi shetani anaoperate kiasi gani, lakini Mungu bado ana watu wake duniani. Kadri ya vizazi Mungu haishiwi wanawake. Sasa tulijifunza kwa somo linalokuja tutajifunza zaidi kwa habari ya nyakati ya saba, ambayo nyakati ya saba kidogo inahitaji wewe utege sikio vizuri. Hii ni nyakati ambayo Mungu aliamua kuja duniani chini ya kivuli cha kama mwana wake kwa kutumia mwili ajulikanaye kama Yesu Kristo. Alikuja kwa jina la Yesu Kristo na kama mtu wa kawaida. Kwa hiyo tutajifunza vizuri kipindi cha nyakati ya saba na nyakati ya nane. Nyakati ya nane Hii nyakati ya saba inaeleza habari za ujio wa Mungu hapa duniani kuja kuokoa ulimwengu, kuja kuiokoa ulimwengu na vyote vilivyo ndani yake, maana vikawa viko vimekuwa chini ya utumwa kwa muda mrefu na hali imekuwa mbaya. Na hii kumbuka, nyakati ya tano mpaka nyakati ya sita ni miaka mingi. Nyakati ya sita mpaka ya saba ni miaka mingi maelfu. Wasomaji wa historia na muda usingetosha kukuelezea umbali wa kutoka nyakati ya tano mpaka ya sita na matukio yake. Nimesummarize, tumeeleza matukio machache kwa ufupi, angalau upate picha fulani na uelewa, ili kama utavutiwa basi vitafute hivyo vifungu kwenye Biblia nilivyokutajia, vimeeleza haya mambo yote. Soma na vitabu vya kihistoria, kuna moja kinaitwa Britannica na vingine vingi, na vingine kinaitwa Encyclopedia. Vyote vinaeleza history vizuri ambayo haijaandikwa kwenye Biblia, lakini historia nyingi na kubwa niliyokuelezea ipo kwenye kitabu kinaitwa Biblia. Kwa wewe usiye Mkristo, kwa Mkristo nikisema Biblia ananielewa. Sasa kuyajua haya sio lazima Mkristo. Tafuta hiki kitabu kinaitwa Biblia ujifunze, uyafahamu. Kwa wewe Mkristo ndio mahali pako. Mimi nimekutia tu chachu ili uamke tena na kusimama na kuanza kumtafuta huyo Mungu. Tafuta maarifa, maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na Mungu akubariki sana kwa mahali mpaka tulipofikia. Nikualike tu tena kama